Alisema tutapata ajira, vijana wetu watapata ajira. Wakasema misaada mbalimbali, yani tukihitaji tutapewa, labda ujenzi wa shule, zahanati na nini, sawa. Lakini alivyoingia huyu bwana, hivi vitu vyote havikufanyika, na tulivyokaa tulikubaliana kwamba hataweka fence. Kwa hiyo uhuru wa kuokota kuni, matunda utakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini alivyofika huyu bwana, huo utaratibu ulibadilika kabisa. Kabla ya hapo, kwa kweli tulikuwa tuko huru kuokota kuni, tulikuwa uhuru kula matunda, uyoga, hali kadhalika mifugo yetu. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli hali ni tete, yaani hiyo ni marufuku, yaani kabisa kabisa. Walisema kwamba wakishaingia tutakaa, tutafanya utaratibu. Kama mifugo yetu ilikuwa inapita kwenda malishoni, tutafanya utaratibu, itapita kama kawaida. Lakini baada ya kuingia huyu bwana aliweka fence na yani kwa mfano kuna kitongoji cha Uleta ameingia kabisa mpaka kwenye nyumba za wananchi, ameweka fence, nyumba hii hapa fence imepita hapa, hakuna kupitisha ng'ombe, hakuna kupitisha nini. Kuna kijana mmoja aliingia kwenda kuvua samaki. Yule kijana alipigwa na Wamasai mpaka kulishwa samaki wabichi, na mpaka leo yule kijana akili yake iliharibika kabisa. Kwa hiyo watu wananchi tulilalamika, tulitoa kwenye vyombo vya habari, lakini kilichoendelea hakuna, kwa sababu huyu mwekezaji kwa namna tunavyoangalia na tunavyoona ni kwamba yeye amejikita zaidi kwenye ngazi za juu. Akishaona kwamba kuna jambo fulani, ina maana anaenda kuongea kule, aidha sijui anatoa chochote. Kwa hiyo utakuta kwamba malalamiko ya wananchi yanaishia hapa.
Kama mama wa familia, huu uwekezaji kwa kweli umetuathiri sehemu kubwa sana. Huko ndani tulikuwa tunategemea kupata kuni, kwa mara ya kwanza ndio tulikuwa tunaponea, maana ni jirani na eneo tunaloishi. Tulikuwa tunapata matunda kama vile mikusu, tulikuwa tunapata miti mingi ya kujisaidia, labda tiba ndogo ndogo, tulikuwa tunapata uyoga kwa ajili ya familia, lakini sasa hizi ni marufuku kukatisha wala kuingia huko ndani.